Urais wa chama cha Roots George Wajackoyah na mwenzake Justina Wamae hii leo walikita kambi katika maeneo ya Mlima Kenya ili kunadi sera zao kwa wananchi. Na akizungumza mjini Nyeri, Wajackoyah alikanusha madai kuwa yeye ni mradi wa serikali. Pia alipigia debe sera zake na kusema kwamba atapanda bangi katika kaunti ya Nyeri ambapo kila mkulima atajizoelea shilingi 200,000 kila mwaka. Martin Mwaura ana mengi zaidi.
Akizungumza wakati wa ziara yake katika kaunti ya Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, Wajackoyah amesema kuwa yeye sio mradi wa yeyote.
Raila ni project ya serikali, Ruto ni project mwenyewe, mimi ni project ya binadamu wananchi. Mbona wananidunda dunda hivi?
Amekashifu mrengo wa naibu rais William Ruto kwa madai ya kutoa matamshi ya kuwapotosha wananchi.
Naambia Ahmed Nasir aendelee kusupport Ruto akitaka, aniache peke yangu kwenda huko ati ama government project. Kama ningekuwa government project ningekuwa natembea bila ndege. Kama ningekuwa government project ningekuwa natembea na maskini wenzangu. Ambia Ahmed Nasir ile pesa amekula, yeye pia atakuwa accountable, atuambie hiyo pesa alipata wapi.
Vile vile aliuliza Rais Uhuru Kenyatta kuweka wazi mkataba wa Kenya na Uchina kuhusiana na mradi wa bandari ya Mombasa na Lamu.
Hapa Kenya hatuelewi hii hawa Chinese walikuja hapa kwa nini? Nataka Rais Uhuru Kenyatta kuanzia leo akinisikiza, manake mimi ndio nitachukua hiyo serikali tarehe 9. Ajue ya kwamba mimi kibinafsi nampenda Uhuru kibinafsi, lakini ile kitu nataka tuelezee ni nani alimortgage port ya Mombasa, na kama haja mortgage ni kitu gani walimortgage kule China.
Wajackoyah pia alitoa ahadi kwa polisi.
Hiyo uniform ya polisi mimi nanyonga yote na kutoa yote na kuchoma tarehe 9. Mnaelewa? That blue uniform ya polisi, manake mimi nilikuwa askari mwenyewe, naelewa yale askari wanaenda through. Police officers are going through a lot of hell.
Hata baada ya makanisa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayopambana na dawa za kulevya kulaani bangi katika manifesto yake, Wajackoyah alisema hatawacha kusisitiza upandaji wa bangi ya kuuza ng'ambo kulipa madeni, huku akiapa kuwanyonga wafisadi wote wa mali ya umma. Wajackoyah alielekea Nyeri alikomalizia kampeni zake. Martin Mwaura, NTV Jioni.